Tunashukuru sana kuwa hapa leo.
My name's Bishop Francis Abulitsa,
Majina ya askofu ni Francis Abulitsa,
the Solid Rock Church of Jesus Christ leader in Kenya.
kiongozi wa kanisa la Solid Rock Church of Jesus in Kenya.
And we are happy to be in this place.
Na tumefurahishwa sana kuwa mahali hapa.
This is one of our churches in the country.
Hili ni mojawapo ya makanisa yetu katika nchi ya Kenya,
And the name of this church is Epanga.
na jina la hili kanisa linaitwa Epanga.
And we thank God for the pastor,
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji
Pastor Albert Kavole,
Albert Kabore
who is doing a great job in this place.
ambaye anafanya kazi kuu mahali hapa.
And we thank God also for our presbyter who is here today.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya presbyter wetu aliye hapa.
We thank God for Reverend Ateka.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Reverend Ateka.
This is a great man of God,
Huyu ni mtu mkuu wa Mungu.
leading 9 churches in this region,
Anaongoza makanisa 9 katika eneo hili, Khwisero region.
the Khwisero region. Thank you, man of God.
Asante mtu wa Mungu.
We appreciate you for the good work that you are doing.
Tunakushukuru kwa kazi njema unaifanya.
And we are so happy to be in Bunyore today.
Tumefurahishwa sana kuwa Bunyore leo.
Wonderful welcome in this place.
Tumekaribishwa ajabu mahali hapa.
And nice praises in this place.
Kuna sifa njema sana mahali hapa.
Wonderful original choir.
Kwaya ambaye ni ya zamani ya kwanza kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
And I believe it will be shown on our platforms today.
Na kwaya hiyo itaonekana kwa madhabahu yetu leo.
We believe God is going to bless it more
Mungu ataibariki zaidi
and bless this church in abundance.
na abariki hili kanisa kwa wingi teletele.
We thank God for this session of Christmas time
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya sehemu ya Krismasi,
because He's a faithful God.
kwa sababu ni Mungu aliye mwaminifu.
I also thank God for my family, my wife and children
Nashukuru Mungu pia kwa jamii yangu, mkewe na watoto
who are so supportive in the ministry.
wanaomuunga mkono sana katika huduma.
They are here with me today.
Wako pamoja na yeye hapa leo.
And we thank God for our sister who has come to be able to give us this support.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya dada wetu aliyekuja kutunga mkono.
And when you go back, take our greetings in Jesus' name.
Utakaporejea peleka salamu zetu katika jina la Yesu.
Let's give a hand clap unto the Lord.
Tumpigie Bwana makofi. Amen.
Praise the Lord. And so today we want to share the word of God.
Leo tunataka tushiriki neno la Mungu.
We are going unto the word of God in the book of Isaiah chapter 9,
Tunaenda kwa neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura 9
from verse 6 to 7.
kuanzia mstari 6 mpaka 7.
And if you have your Bible,
Kama uko na Biblia yako,
you can be able to stand up so that we can be able to share this great word of God.
tafadhali simama ili tushiriki katika neno la Mungu.
We're going to read from Isaiah chapter 9, verse 6 to 7.
Tunasoma Isaya sura ya 9 mstari 6 hadi 7.
The Bible says,
Biblia inasema,
For unto us a child is born,
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
unto us a son is given,
tumepewa mtoto mwanamume,
and the government shall be upon his shoulder,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
and his name shall be called Wonderful,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Of the increase of his government
Maongeo ya enzi yake
and the peace there shall be no end.
na amani haitakuwa na mwisho kamwe.
Upon the throne of David
Katika kiti cha enzi cha Daudi
and upon the kingdom,
na ufalme wake, kuithibitisha
to order it and to establish it
na kuitegemeza
with judgment and justice from henceforth,
kwa hukumu na kwa haki,
forever and ever.
tangu sasa na hata milele.
The zeal of the Lord of hosts
Wivu wa Bwana wa majeshi
will be able to do this.
ndio utakaotenda hayo.
And I ask our pastor Kavole to be able to pray for us.
Mchungaji wetu Kavole, tuombee.
Baba, nashukuru, nasema ni asante. Mpanzi ako mbele yetu, anahitaji wema wako ili aachilie mbegu kutoka kwako. Mbariki, mtakaze kwa Yesu Kristo nimeomba.
We thank God for this word that He has given us.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neno aliyetupatia.
I want to speak on the subject, a savior for all people.
Nataka kufundisha kwa hili somo Mwokozi kwa watu wote.
A savior for all people.
Mwokozi kwa watu wote.
When you hear a savior for all people,
Unaposikia Mwokozi kwa watu wote,
it means that God is not segregative.
inamaanisha Mungu hapekui ama hachakui.
There are people who want a share of God.
Kuna watu wanaotaka sehemu ya Mungu,
They shall be able to receive if they heed to the word of God.
watawezeshwa kupokea kama watatii neno la Mungu,
Because God is so fair in his dealings.
kwa sababu Mungu hana kupendelea katika mambo yake.
The Bible, the book of Luke chapter 2, verse 11,
Luka 2 mstari 11
the Bible says, For unto you is born this day the city of David
inasema, kwenu amezaliwa leo mji wa Daudi Mwokozi
a Savior, which is Christ the Lord.
ambaye ni Kristo Bwana.
And this shall be a sign unto you,
Na itakuwa ishara kwenu,
that you shall find a babe wrapped in swaddling clothes,
mtapata mtoto amewekwa katika nguo za kitoto,
lying in a manger.
amelala katika zizi la ng'ombe.
The Bible says, unto you
Biblia inasema kwenu
there is a Savior, Christ Jesus, who has been born for you.
kuna Mwokozi Yesu Kristo ambaye amezaliwa kwa ajili yenu.
You can be able to receive him
Mnawezeshwa kumpokea
because God has a plan,
kwa sababu Mungu ana mpango,
the plan of salvation.
mpango wa wokovu.
The Son had to be born.
Lazima mwana ilimbidi azaliwe.
Jesus Christ had to leave the throne
Yesu Kristo ilimbidi awaje kiti cha enzi,
to come to the earth
aje hapa duniani,
and be born as a son.
azaliwe kama mwana.
But God is spirit,
Mungu ni roho.
and those who worship him must worship him in spirit and in truth.
Wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na ukweli.
I know many, many of you, you've walked through so many ways
Najua wengi wenu mumepitia katika njia mingi kupata maisha, kupata ulinzi
to find life, to find protection, to find the word of God.
na kutafuta neno la Mungu.
Many have used other ways,
Wengine wametumia njia tofauti,
maybe the witch doctors, to try and be able to protect you.
labda wachawi, ili mwezeshwe kuwa na ile kinga ama ulinzi.
But God has a special way,
Lakini Bwana Mungu ana njia maalum, njia ya wokovu,
the way of salvation, the only powerful way.
njia iliyo na uwezo mwingi,
And he had to introduce it to you the way he has done it.
na ilimbidi ailete kwetu jinsi alivyofanya.
That he had to prophesy that there was a son who was going to be born.
Alitoa unabii kwamba kuna mwana atazaliwa,
And our expectations were there.
na matarajio yetu yalikuwa pale,
Because when he is born,
kwa sababu alipozaliwa
things will change in our lives.
vitu vitabadilika maishani mwetu.
When God comes, there must be something changing in our lives.
Mungu akija, lazima kuwe na kitu kitabadilika katika maisha yetu.
I know he is visiting us today.
Najua anatutembelea leo.
Somebody say hallelujah.
Haleluya!
I know Jesus is here today.
Najua Yesu yuko hapa leo.
And no, when he was passing in the city of Jericho,
Alipokuwa anapita katika mji wa Yeriko,
there was a man who was blind,
kuna mtu alikuwa kipofu,
and he was expecting to receive.
alikuwa anatarajia kupokea.
And when he heard the Son of David was passing,
Aliposikia mwana wa Daudi anapita,
he had to shout and seek Jesus.
ilimbidi apaze sauti na kumtafuta Yesu.
We must be out to be able to receive.
Lazima tuwe kule nje, tuwe tayari kupokea.
And he said, Thou Son of David,
Akasema, ewe mwana wa Daudi, unihurumie.
have mercy on me. Jesus knew that you needed mercy.
Yesu alijua unahitaji huruma.
Jesus knows that you need mercy in your life.
Yesu anajua unahitaji huruma maishani mwako.
You need mercy for your family.
Unahitaji huruma kwa ajili ya jamii yako.
You need mercy for your children.
Unahitaji huruma kwa ajili ya watoto wako.
And that is why he came.
Na ndio sababu alikuja.
Somebody say amen.
Amen.
For God so loved the world
Mungu alipenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanao wa pekee,
that whosoever believes on him should not perish, but have everlasting life.
amuaminie asiangamie, bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya!
There can be nothing like the Word of God.
Hakuna kitu cha kufananisha na neno la Mungu.
The Word of God is so powerful.
Neno la Mungu lina uwezo,
But God must be able to send somebody
lakini lazima Mungu awe na uwezo wa kumtuma mtu na atume huyo mtu
unto somebody so that somebody can be able to receive a life.
ili kuwe na mtu atakayewezeshwa kupokea uzima.
Those who receive Jesus, they receive life in abundance.
Wanaompokea Yesu wanapokea uzima tele tele.
The Bible says a thief comes
Biblia inasema mwizi huja
to steal, kill, and destroy.
kuiba, kuharibu na kuua, lakini Yesu alikuja
But Jesus came so that they may have life
ili wawe na uzima na wawe na uzima tele tele.
and have it more abundantly. I am so joyous today
Leo ninapupujika na furaha
to see these mothers jumping up and praising the Lord.
kuona mama hawa wanaruka na kumsifu Mungu.
Inside their heart, they are worshiping God and saying, thank you, God.
Ndani ya mioyo yao wanamwabudu Mungu na kusema asante Mungu,
Thank you for what you have done to our lives.
asante kwa yale umetenda maishani mwangu,
Thank you for changing our lives.
asante kwa kubadilisha maisha yetu.
And we thank God for the Spirit of God in this place.
Tunashukuru Mungu kwa Roho wake aliye mahali hapa.
Where there is the Spirit of God,
Mahali kuna Roho wa Mungu kuna uhuru.
there is liberty. Hallelujah.
Amina.
Where there is the Spirit of God, there is healing.
Mahali kuna Roho wa Mungu kuna uponyaji, kuna miujiza.
There are miracles. God moves in a special way.
Mungu huenda katika njia ya ajabu.
And I know God is going to move in this place.
Najua Mungu atatembea mahali hapa.
God is going to revive somebody in this place.
Mungu atarejesha mtu fulani mahali hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There are so many darkness moving around in the world.
Kuna giza mingi inazunguka katika ulimwengu.
Darkness is in this place.
Kuna giza katika mahali hapa.
But this darkness, God has sent a light in this place.
Lakini giza hili Mungu ametuma nuru mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
God has sent a special light in this place.
Mungu ametuma nuru maalum mahali hapa.
As you sit in this place, you may be few,
Unapoketi mahali hapa, mnaweza kuwa wachache,
but God is using you.
lakini Mungu anawatumikia.
God is using his ministers.
Mungu anatumikia wahuduma hawa.
They need to know that the Word is alive.
Lazima wajue neno liko hai,
And the Word is the power of God.
na neno ni nguvu na uwezo wa Mungu.
Jesus was the Word. In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
And the Word was with God.
na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
And the Word was God. Everywhere I go in this world,
Kila mahali niendako ulimwenguni huu,
whenever I speak the Word of God,
ninaponena neno la Mungu
it brings light in the lives.
inaleta nuru katika maisha ya watu.
Keep on preaching the Word of God,
Endeleeni kuhubiri neno la Mungu,
because it is the light unto these mothers.
kwa sababu ni nuru juu ya wamama hawa,
It is the light into these homes.
ni nuru katika boma hizi.
There are homes that are suffering.
Kuna boma ambazo zinateseka, wanatafuta nuru, lakini hawezi wakapokea.
They are looking for life, but they cannot be able to get life. Unto us, a child is born and a son is given,
Kwetu sisi mwana amezaliwa, mtoto wa kiume amezaliwa,
so that people can be able to receive
ili watu wawezeshwe kupokea
what they have never received before.
kile hawajawahi pokea awali.
The power of God that brings deliverance unto the people.
Nguvu za Mungu inayeleta ukombozi juu ya watu wake.
Praise the Lord, praise the Lord.
Amina.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
The word says, and his name shall be Jesus,
Neno nasema jina lake litaitwa Yesu,
because he's going to save the world from its sins.
kwa sababu ataokoa ulimwengu kutoka kwa dhambi zao.
The world is living in slavery
Na ulimwengu unaishi katika ufungwa kwa sababu ya dhambi.
because of sin. Hallelujah.
Haleluya.
Sin is dangerous.
Dhambi ni hatari.
Sin destroys.
Dhambi huharibu.
Sin kills.
Dhambi huua.
Praise the Lord.
Amen.
And we can never be able to play with sin.
Hatuwezeshi kucheza na dhambi tena,
Because if we can play with sin,
kwa sababu tukicheza na dhambi
we shall be destroyed.
tunaweza haribiwa,
Because the wages of sin is death.
kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
But when we receive Christ,
Lakini tunapompokea Kristo
we overcome our sins.
tunashinda dhambi zetu,
Because we have the fear of God in us.
kwa sababu tuna kumcha Mungu ndani yetu.
Somebody praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. We are a holy church.
Sisi ni kanisa takatifu, tunahubiri utakatifu kwa sababu Yesu ni mtakatifu.
We preach holiness because Jesus is holy. I said Jesus is holy.
Nasema Yesu ni mtakatifu,
And he's so powerful in our lives.
naye ana uwezo sana katika maishani mwetu.
So we need to walk in holiness,
Inatubidi tutembee katika utakatifu,
without which nobody will be able to see God.
ambapo bila hakuna atakayemwona Mungu.
I don't know how many people here want to see God in their lives.
Sijui ni wangapi mnataka kumuona Mungu maishani mwenu.
Without holiness, we can never be able to see God.
Bila utakatifu hatuwezeshwi kumuona Mungu.
I thank God for the opportunity
Nashukuru Mungu kwa nafasi
for bringing us a Savior.
kutuletea Mwokozi.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
I'm speaking on the Savior for all the people.
Naongea juu ya Mwokozi kwa watu wote.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Matthew chapter 1 verse 21.
Mathayo 1:21.
The Bible says, and she shall bring forth a son.
Biblia inasema na atamzaa mwana.
Let's go back a little bit to verse 20.
Tuanzie mstari 20, Mathayo 1.
He says, but while he thought on the things,
Na inasema alipokuwa anawaza kuhusu mambo haya,
behold, and the angel of the Lord appeared unto him in a dream,
tazama malaika wa Mungu akamuonekania katika ndoto,
saying, Joseph, thou son of David,
akasema, Yusufu mwana wa Daudi,
fear not for to take unto thee Mary thy wife,
usiogope kumchukua Mariamu kuwa mkeo,
for that which is conceived in her is of the Holy Ghost.
kilicho ndani yake ni ya Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Amen.
This was a time that Mary was going through a testing time.
Ilikuwa ni wakati Mariamu alikuwa anapitia wakati wa majaribu.
She had kept herself holy.
Alikuwa amejitunza kuwa mtakatifu.
The Bible says she was a virgin.
Biblia inasema alikuwa bikira,
She had not known any man.
hakuwa amewahi jua mwanaume wowote.
But Joseph was espousing her to be a wife.
Yusufu alikuwa anajipanga amuoe.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
But she received the Holy Ghost.
Lakini alipokea Roho Mtakatifu.
And she was expectant of the Holy Ghost.
Alikuwa ana mimba ya Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Amen.
And so Joseph said, I cannot take somebody who is expecting a child.
Yusufu akasema, sitachukua mtu ambaye tayari anatarajia kujifungua.
But the angel of the Lord appeared.
Lakini malaika wa Mungu akamjia
He said, Joseph, do not fear,
akasema, Yusufu, usiogope,
because what Mary is carrying is of the Holy Ghost.
kwa sababu anachokibeba Mariamu ni cha Roho Mtakatifu.
So you will take her as the wife,
Kwa hivyo utamchukua kama mkeo,
because God is using her
kwa sababu Mungu anamtumikia
to bring a savior unto you,
kuleta mwokozi kwenu,
to bring himself unto you.
kujileta yeye mwenyewe kwenu.
Somebody say amen.
Amen.
God wants to use you.
Mungu anataka kukutumikia.
You are a special person.
Wewe ni mtu maalum.
If you take care of yourself, God will use you.
Kama utajitunza, Mungu atakutumikia.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
God will anoint you.
Mungu atakupaka mafuta.
You shall be used as never before.
Wewe utatumikiwa kama hujawahi tumikiwa hapa awali.
If you release yourself to God,
Kama utajiachilia kwa Mungu,
if you surrender yourself to God
kama utajiachilia kwa Mungu
and stop looking on the sides,
na uache kuangalia kando kando,
but decide that I am in this church for the business of God.
uamue niko kwa hili kanisa kwa ajili ya shughuli na kazi ya Mungu,
I need to serve God with all my heart,
nami nitamtumikia Mungu na moyo wangu wote na nafsi yako yote na wewe na nguvu zako zote.
with all your soul, with all your strength. The Bible says, hear, O
Biblia inasema, sikiza e Israeli,
the Lord our God is one Lord.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja,
And thou shalt love the Lord our God
nawe utampenda Bwana Mungu wako na nafsi yako yote na nguvu zako zote na mawazo yako yote.
with all your soul, with all your strength, and with all your might. Hallelujah.
Haleluya!
God will bless you if you love God that much.
Mungu atakubariki kama utampenda Mungu zaidi.
I told you it is very hard to find somebody
Na kuambia ni vigumu kupata mtu
with all dedications unto the Lord.
ambaye amejitolea kabisa kwa Mungu wake, lakini ukipata mmoja ama wawili
But if you find one or two who have dedicated themselves
ambao wamejitoa wakfu
and they are not hiding anything funny in their lives,
na hakuna kitu wanaficha cha kuchekesha katika maishani mwao, itakuwa ajabu sana.
it is so great. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so you need to hold on your pastors
Kwa hivyo muwashikilie sana wachungaji wenu
and preach the word of God
na muhubiri neno la Mungu
and stand with the word of God
na msimame na neno la Mungu na mshuhudie kwamba Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mwokozi.
and testify that Jesus is Lord. Jesus is the Savior. You must be sure that He's a Savior
Lazima uhakikishe kwamba ni Mwokozi, kwa sababu ameniokoa mimi,
because He has saved me. He has saved your pastor and He has saved your life.
ameokoa mchungaji wako na ameokoa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Praise the Lord, praise the Lord. We thank God for this
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya hilo,
because God can never miss it.
kwa sababu Mungu hawezi kosea.
There is one thing that God can never do.
Kuna kitu moja Mungu hawezi fanya, Mungu hawezi tanganya.
God can never lie. When He says He gives you a Savior,
Akisema atakupa Mwokozi, Mwokozi ni wako,
the Savior is for you. You shall receive Him
lazima umpokee, nawe utapokea na Mwokozi.
and you shall be blessed of Him. The Bible says, and she will bring forth a son,
Na Biblia inasema atazaa mtoto wa kiume
and thou shalt call his name Jesus,
na jina lake ataitwa Yesu,
for he shall save his people from their sins.
ataokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao.
You are already his people.
Wewe tayari ni watu wake.
If you are a sinner,
Wewe kama ni mtenda dhambi,
you are a person of God.
wewe ni mtu wa Mungu,
So you need just to come
unahitaji tu uje na dhambi zako,
with your sins, and he will be able to save you from your sins.
naye Yesu atawezeshwa kukuokoa kutoka kwa dhambi zako.
You shall be washed clean
Wewe utaoshwa uwe msafi
with the blood that was shed on Calvary.
kwa damu iliyomwagika Kalvari.
He paid a price
Alilipa gharama kwa ajili ya dhambi zako.
for your sins. You will never carry your sins anymore.
Wewe hautaendelea kubeba dhambi zako hata kidogo.
Praise the Lord.
Haleluya!
What you need to do is to repent your sins and accept to be baptized.
Kila unahitaji kufanya ni kutubu dhambi zako na ukubali ubatizwe.
In Acts 2:38,
Matendo ya Mitume 2:38, katika jina la Yesu Kristo
in the name of Jesus Christ, for your remission of your sin,
kwa ondoleo la dhambi zako,
and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
You shall receive the gift of the Holy Ghost.
Utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
And you will sing a new song.
Na utaimba wimbo mpya, utamsifu Mungu.
You shall praise the Lord. You need a Savior in your life.
Unahitaji Mwokozi katika maisha yako,
And you have to walk through the way the Savior says.
na lazima uenende katika mienendo Mwokozi atasema,
I am sure He will save you from your sin.
na ina uhakika atakuokoa kutoka kwa dhambi zako,
He will save us from our sins.
atatuokoa kutoka kwa dhambi zetu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
May He shine in your homes.
Ang'are katika boma zenu,
May He shine in your homes.
ang'are katika nyumba zenu.
Those children who have not received the power of the Holy Ghost
Watoto ambao hawajapokea nguvu za Roho Mtakatifu
and they have not received salvation
na hawajapokea wokovu na wako kule nje, tunaenda kuwaombea sasa,
and they are out there, we are going to pray for them that your children will receive Christ
na watoto wako watampokea Kristo
as their personal Savior.
kama mwokozi wa maisha yao.
They shall praise the Lord like the parents are worshiping the Lord.
Watamwabudu Mungu jinsi wazazi wanapomwabudu Mungu.
The Bible says, my word will never go out
Biblia inasema neno langu halitaenda nje na lirudi bila kufanya kazi.
and return in vain. It must accomplish that which is supposed to be able to do.
Lazima itimize Kila ambacho nataka kufanya.
The word of God will be established.
Neno la Mungu likisimama,
It will be established in saving lives.
litasimama katika kuokoa mioyo.
And if you believe, say amen.
Amen.
The Bible says, behold, a virgin shall be with a child,
Biblia inasema tazama, bikira atakuwa na mtoto
and shall bring forth a son,
na atazaa mtoto wa kiume,
and they shall call him his name Emmanuel,
na wataita jina lake Emanueli,
which is being interpreted God with us.
ambalo linatafsiriwa Mungu pamoja nasi.
God with us.
Mungu pamoja nasi.
Praise the Lord.
Amina.
Literally, God left the heavens.
Katika hali ya kawaida Mungu aliwacha mbingu,
And when he was born on this earth,
na alipozaliwa hapa duniani
he became God with us.
akafanyika kuwa Mungu pamoja nasi.
Before, he was a father.
Kabla alikuwa ni Baba,
God in creation.
Mungu katika uumbaji.
Hallelujah.
Amina.
He created you in his own image.
Alikuumba wewe katika mfano wake.
We resemble God,
Sisi hufanana na Mungu katika sura na chapa ya Mungu.
the image of God. Even though he was able to create us in his own image.
Ingawaje aliwezeshwa kutuumba katika mfano wake,
But we find that we have lost it.
lakini sisi hupata kutambua kwamba tumepoteza,
Because we go worshiping other gods.
kwa sababu huenda kuabudu miungu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
And so before then,
Kwa hivyo kabla ya hiyo,
for us to be able to be refreshed with God,
ili tufanye upya na Mungu,
we had to sacrifice animals to be able to appease our sins.
ili tubidi tuweke dhabihu ng'ombe ili wanyama, ili tupate kuondolewa dhambi zetu.
We were just covering our sins.
Ilikuwa tu ni kufunika dhambi zetu.
But thank God today
Lakini asante Mungu leo
that when Jesus came
Yesu alipokuja
and he poured his blood on the cross,
akamwaga damu yake kwa msalaba,
the blood of the only begotten of the Father.
damu ya mwana pekee wa Baba.
Hallelujah.
Amen.
That is the cleanest blood that has been able to wash you.
Hiyo ndio damu safi iliyowezeshwa kukuosha wewe.
You don't need to give another sacrifice.
Haustahili tena kutoa dhabihu nyingine.
If you have a goat, just eat it as vegetables.
Kama wewe una mbuzi, chinja ule tu kama mboga ya kawaida.
Hallelujah. You eat your chicken and enjoy yourself.
Amen. Kama una kuku, wewe kula tu asubuhi na chai na ufurahie.
Don't take it to anybody else to be able to help you.
Usipelekee mganga ili akusaidie.
Jesus has done it all.
Yesu ametenda haya yote.
Jesus did it all.
Amekufanyia hayo yote.
He has cleansed our lives.
Ametakasa maisha yetu.
Our purpose is just to accept him
Letu ni kumkubali Yesu
and walk out of the slavery of sin
na tuondoke katika ufungwa wa dhambi na kuanza maisha mapya ya kumsifu Mungu.
and start a new life of praising God. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
I can see you are stepping on this wall every day, or these floors every day, praising the Lord.
Naweza ona kila siku mkikanyaka hii ukuta, hii sakafu mkimsifu Mungu.
Jumping up and down and praising the Lord.
Ukiruka juu chini kwa sababu unamtukuza Mungu wako.
He is worthy to be praised
Mungu anastahili sifa
because he did something special for you.
kwa sababu hicho ni kitu maalum kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
He has taken away our shame
Ametuondolea aibu yetu,
and he is now renewing our lives.
naye anafanya upya maisha yetu.
Hallelujah. If you are there, praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Haleluya. Amen.
We are speaking on the Savior for all the people.
Tunahubiri juu ya Mwokozi kwa watu wote.
And you see how God is able to be special in our life.
Unapoona jinsi Mungu alivyo kwa kutimiza neno lililonenwa.
Was spoken. Let's go back to Isaiah 9:6.
Wacha turudi tena kwa Isaya 9:6.
The Bible says, for unto us a child is born,
Biblia inasema kwetu mwana amezaliwa,
and unto us a son is given,
kwetu mtoto mwanaume amezaliwa,
and the government shall be upon his shoulder,
ufalme utakuwa juu yake,
and his name shall be called Wonderful.
jina lake ataitwa Ajabu,
Somebody say Wonderful.
Wonderful, Shauri.
Hallelujah. Somebody say Counselor. Praise the Lord.
Amen.
He shall be called a mighty God.
Ataitwa Mungu mwenye uwezo.
Hallelujah.
Amen.
Mungu mwenye uwezo.
Amen.
Amen.
And so when you are calling him a mighty God,
Unapomwita Mungu mwenye uwezo,
he is more than just a son of God.
yeye ni zaidi ya mwana wa Mungu.
He was a son because we needed the blood for redemption.
Aliitwa mwana kwa sababu tulihitaji damu ili tupate kukombolewa.
Spirit has no blood,
Roho Mtakatifu hana damu,
so he had to get away
ilimbidi Mungu awe na njia
of coming through the house of David.
ili apitie katika nyumba ama jamii ya Daudi.
And we got Mary.
Tukampata Mariamu,
So she gave us Jesus Christ.
akatupatia Yesu Kristo.
So he is a son because he came to save.
Yeye ni mwana kwa sababu alikuja kuokoa.
God walking with us on the earth,
Mungu akitembea nasi hapa duniani,
realizing how frail we are,
akitambua jinsi tumeshindwa,
realizing how we cannot be able to make ourselves be better people,
akitambua jinsi hatuwezi sisi wenyewe kujifanya kuwa watu wazuri,
how we can never be able to save ourselves.
jinsi hatuwezi kujiokoa wenyewe.
Anybody in the house who can save themselves?
Ni nani hapa anaweza kujiokoa mwenyewe?
Can you give your life for your life?
Unaweza toa maisha yako kwa ajili ya maisha yako kwa sababu unajipenda sana.
Because you love yourself so much. Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus was more than that.
Lakini Yesu alikuwa zaidi ya hapo, alikupenda zaidi.
He loved you more. That is why he gave his life
Ndio sababu alitoa uzima wake
for you to be able to live.
ili wewe upate kuishi.
He's a mighty God in our lives.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo ndani ya maisha yetu.
We thank God for Isaiah the prophet,
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Isaya nabii,
because God was using Isaiah
kwa sababu Mungu alimtumikia Isaya
in that prophecy or vision that he was seeing
katika maono ama unabii aliyekuwa akitoa,
to see what was going to happen.
kuona yale ambayo yalikuja kutendeka.
And that is why God showed him
Na ndio sababu Mungu alimwonyesha
that the son that was going to be born,
kwamba mwana atakayezaliwa,
the expected Jesus,
Yesu aliyekuwa anatarajiwa,
he will have many names
atakuwa na vyeo vingi ama majina
or titles that will be able to explain his purpose in life.
ambaye itaeleza kazi yake katika maisha ya watu.
Somebody praise the Lord. Let's give a hand clap unto the Lord.
Haleluya.
Let's give a hand clap unto the Lord and praise unto the Lord. Hallelujah. Somebody who is saved in the house. Hallelujah. Amen. Say Jesus is Lord. Jesus is Lord. Hallelujah. Amen. Solid rock. Fire. Solid rock. Fire. He is the fire in our life.
Yeye ndiye moto ndani ya maisha yetu.
He has come to fire us
Amekuja kututia moto
to continue worshiping the Lord
tuendelee kumwabudu Bwana
and praising the King of Kings
na kuabudu Bwana mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
and the Lord of Lords. Let's celebrate our Lord Jesus Christ.
Waje tumshukuru Yesu Kristo. Haleluya.
We have come to celebrate him here
Tumekuja kumsherekea hapa
because life in this place in this place.
kwa sababu kuna uhai ndani ya mahali hapa.
So Isaiah uses the Isaiah 9:6.
Isaya 9 mstari 6
He uses the five titles to describe the Messiah
anatumikia vyeo vitano kutambua Masihi na maana yake.
and his meaning. He says, Counselor.
Anasema mshauri.
Counselor means all loving
Mshauri maana yake apendaye wa kila wakati,
and is able to give the right advice.
na ana uwezo wa kupeana shauri lililo sawa.
If you are confused in your life,
Kama umechanganyikiwa maishani,
confused in your marriage,
umechanganyikiwa katika ndoa yako, unahitaji mshauri.
you need a counselor. Somebody say amen.
Amen.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
He will counsel you and he will encourage you with a lot of love.
Atakushauri, atakutia moyo na upendo teletele.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say amen.
Amen.
If you have drunk a lot of alcohol
Kama umelewa mvinyo sana
and used a lot of drugs
na umetumia madawa ya kulevya mingi
and you need somebody to be able to save you,
na unahitaji mtu akuokoe, Yule mshauri
the counselor is Jesus Christ.
jina lake ni Yesu Kristo.
He will help you how to come out of it.
Atakusaidia utoke katika ulevi huu, kwa sababu hapo ni mahali umefungiwa.
Because that is a cage. Hallelujah.
Amen.
That is a place of slavery.
Hapo ni mahali pa ufungwa, utumwa.
It is only Jesus who can be able to save.
Ni Yesu wa pekee anayeweza kukukomboa ama kuokoa.
There used to be another beautiful song.
Kulikuwa na wimbo mmoja mzuri sana, watu walikuwa wakiimba mara kwa mara.
And people used to sing, only Jesus can save.
Hallelujah, only Jesus can save. Hallelujah.
Only Jesus can save you.
Hallelujah, only Jesus can save. Hallelujah.
Your mother cannot save you.
Hallelujah,
Only Jesus can save.
Hallelujah.
Your father cannot save you.
Hallelujah, only Jesus can save. Hallelujah.
I am a father.
Mimi ni baba, nina watoto,
I have children, but I cannot save.
lakini siwezi okoa.
I have a savior that I'm preaching to the children.
Nina mwokozi ambaye ninahubiria watoto.
Mother, preach to your children.
Wazazi, mama, hubiria watoto wako,
Tell them Jesus is a counselor.
waambie Yesu ni mshauri,
He can be able to counsel you.
ana uwezo wa kuwashauri, ana uwezo wa kuwaokoa.
He can be able to save you. They will tell you, mother, you are a nuisance.
Watakwambia mama, wewe ni msumbufu,
But you are kept on planting the word.
lakini endelea kupanda neno la Mungu.
Just plant the word of God in them.
Wewe weka tu neno la Mungu ndani ya maisha yao,
Just lay hands on them and pray for them.
wewekee mikono na waombee.
When they come back home, just pray for them.
Wanaporudi nyumbani waombee.
God is working in your prayer
Mungu anafanya kazi katika maombi yako,
because of the Spirit of God in your life.
kwa sababu kuna Roho wa Mungu ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya!
It shall never go unanswered.
Haitaenda bila kujibiwa.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo.
It means that he is all powerful.
Hiyo inamaanisha ana nguvu zote,
And he is God himself.
na yeye ni Mungu mwenyewe.
There is no other God.
Hakuna Mungu mwingine.
God is not a name.
Mungu sio jina.
God, the Spirit is not a name.
Roho Mtakatifu sio jina.
Son is not a name.
Mwana sio jina.
Mother is not a name.
Mama sio jina.
Our God needs to have a name.
Mungu wetu lazima awe na jina.
Father plus the Son plus the Holy Spirit equals to the name.
Baba, ongeza Mwana, ongeza Roho Mtakatifu, wao watakupatia jina, na jina hilo ni Yesu.
And that name is Jesus. I said that name is Jesus, where we must be saved.
Hilo jina ni Yesu, mahali ambapo tunataka tuokolewe nalo.
Hallelujah. You cannot rebuke a demon
Haleluya! Huwezi kukemea pepo,
by telling the demon, in the name of the Father, leave.
kuambia pepo katika jina la Baba toka,
It can never go.
hataenda.
In the name of the Son, I command you to go.
Katika jina la Mwana na kuamurisha uende.
That is a title.
Hicho ni cheo.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible says all that you do,
Biblia inasema yote mtendayo,
that you do in word or deed.
yale mnatenda kwa neno ama kwa matendo.
In Colossians 3:17,
Wakolosai 3:17,
do it in Jesus' name.
fanyeni katika jina la Yesu.
Even the devil knows.
Hata ibilisi shetani anajua, anajua jina hilo.
He knows that name. And when you speak that name,
Unaponena jina hilo, wanalia, wanakimbilia motoni kuzimu.
they cry and they go to hell. That name is Jesus.
Jina hilo ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
The name of the mighty God
Jina la Mungu mwenye uwezo ni Yesu.
is Jesus. When you say Jesus, you are saying Father, Son, Holy Spirit.
Unaposema Yesu, unasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Your name is Jesus.
Jina lako ni Yesu.
And when you cast out that devil,
Na unapokemea mapepo watakimbia.
he will fly out. When you cast out that sickness,
Unapokemea magonjwa yale yote itaenda.
shall be able to go. The cancer will go.
Kansa itaenda.
Asthma will go.
Asma itaenda.
Yeah.
Haleluya!
I'm preaching now.
Ninahubiri sasa.
A mighty God.
Mungu mwenye uwezo, ila
He has a powerful name.
Haleluya.
He's not only the Son.
Yeye sio mwana tu.
Praise the Lord.
Haleluya.
He's a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo.
There are people who say that Jesus is only the Son.
Kuna watu wanasema Yesu ni mwana tu,
But I wonder when they sing
na nashangaa wakiimba, wanaimba wimbo
a song. Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Everybody bow before him.
He's a mighty
You can never bow to anything
hauwezi inamia chochote
if you are not of Jesus Christ.
kama wewe sio wa Yesu Kristo,
Unless you are bowing under other altars.
ama wewe unainamia madhabahu mengine.
But everything, every knee shall be able to bow and confess that Jesus is Lord.
Kila kitu, kila koti litainama ama kupika na kukiri kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu Baba wetu.
Jesus is God, our Father. Hallelujah.
Haleluya.
In the heaven and on earth, the government
Kule mbinguni, hapa duniani, uwezo wa ufalme uko juu ya mabega yake.
is on these shoulders. We are in the kingdom of God.
Tuko katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah. There are so many kingdoms in this world.
Haleluya. Tuko na falme nyingi hapa duniani.
Some of the kingdoms are scaring you.
Zile falme zingine zinakutisha,
But there is only one kingdom.
lakini kuna ufalme mmoja, ufalme wa Yesu Kristo.
The kingdom of Jesus Christ. That when he was born, a baby in swaddling clothes, lying in a manger,
Alipozaliwa mtoto katika nguo za kitoto, akilala katika ile zizi la ng'ombe,
it started passing some problems in other people.
alianza kutoa shida zingine katika watu wengine.
Herod could not sleep.
Herode hangelala,
He started feeling something in his life.
akaanza kujihisi kitu katika maishani mwake.
Your neighbors who are wrong numbers,
Majirani wako ambao ni nambari mbaya, haleluya,
hallelujah, they are already feeling something wrong
wanasikia kuna kasoro milini mwao kwa sababu ya uwezo wa Yesu Kristo katika maishani mwako.
because of the power of Jesus Christ in your life. Somebody say hallelujah.
Haleluya!
Because there is power when he comes.
Kuna nguvu anapokuja.
He's a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo.
Praise the Lord, Pastor.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
The Bible says he is wonderful.
Biblia inasema ni wa ajabu.
He is exceptional.
Yeye hakuna mwingine wa kufananishwa naye.
He is distinguished
Yeye ni wa kipekee
and without peer.
na bila yule wa kufananisha ama kwenda naye.
That is why he is wonderful.
Hiyo ndio sababu yeye ni wa ajabu.
That is why he looks the way he looks.
Ndio sababu anakaa kuna kuonekana jinsi alivyo.
He looks like a wonderful pastor.
Anaonekana mchungaji wa ajabu.
Somebody say amen.
Amina.
Like father, like son.
Kama baba, kama mwana.
Somebody say amen.
Amen.
I am on fire for Jesus.
Niko kwa moto kwa ajili ya Yesu.
And he's on fire for Jesus.
Yeye anawaka moto kwa ajili ya Yesu.
He is on fire for Jesus.
Anawaka moto kwa ajili ya Yesu.
Shout hallelujah.
Haleluya.
You can feel the power.
Anaweza hisi nguvu.
Even those who are watching us,
Hata wale wanayetutizama, unahisi hizo nguvu ya Mungu wa ajabu.
you feel the power of the wonderful counselor. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah. Jesus.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Hallelujah.
The Bible says he's an everlasting Father,
Biblia inasema ni Baba wa milele.
which means he's timeless.
Hiyo inamaanisha hana wakati.
24/7.
24/7.
He is on duty.
Yeye anafanya kazi.
His Holy Ghost is moving all over every minute.
Yeye ni Roho Mtakatifu. Anaenda kila mahali.
When we preach in this place, somebody who is ready, you are going to receive from the everlasting Father.
Tunapohubiri hapa, mtu aliye tayari, wewe utapokea kutoka kwa Baba wa milele.
He is the beginning.
Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho, yeye ndiye Alfa na Omega.
He is the end. He is the Alpha and Omega. You cannot describe him.
Huwezi eleza jinsi alivyo,
One time somebody said,
lakini wakati mwingine mtu fulani alisema,
he said, can you express who your God is?
unaweza eleza Mungu wako ni nani?
How big is your God?
Yeye ni mkubwa kiasi gani?
How big is your Jesus?
Yesu wenu ni mkubwa kiasi gani?
Can I see a sign? How big is it?
Nionyeshe ni mkubwa kiasi gani?
Somebody's doing like this.
Mwingine anafanya hivi.
Somebody rise up on your feet and show a sign how big your God is.
Simama kwa miguu yako na tuonyeshe Yesu ni mkubwa kiasi gani.
I feel you right now.
Na kuhisi sasa.
When you stand up and you say Jesus is like this,
Unaposimama na kusema Yesu ako hivi,
He is a cross.
yeye ni msalaba, yeye ni msalaba.
He is on the cross. You cannot be able to express him.
Huwezi kueleza jinsi alivyo.
He is like this.
Yeye ako hivi.
Go behind.
Enda nyuma, nenda mbele, nenda upande.
Go in front. Go on the sides. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana, Baba asiye na kipimo na wakati, aliye na uwezo wote.
A timeless Father. All powerful. Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. He is the God, our Father.
Yeye ndiye Mungu Baba wetu.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. You can sit down.
Amen.
I'm still preaching.
Bado ninahubiri, bado nitaendelea na kwa saa nyingine.
I will go for another 1 hour. Don't get tired.
Msichoke, mimi mwenyewe sichoki.
I never get tired easily. Hallelujah.
Haleluya.
Are you here, somebody?
Uko hapa tafadhali?
Is the lunch ready waiting for you?
Lunch imekuwa tayari na kungojea.
Tell him I need the bread of life.
Mwambie mwenye kupiga lunch nahitaji mkate wa uzima.
Hallelujah.
Amen.
Because this other bread will pass away.
Kwa sababu hii chakula kingine kitaisha,
But the word of God shall never pass away.
lakini neno la Mungu halitapita.
Every time you're watching your television or those things you are watching,
Kila wakati unapotizama TV ama vitu vingine unavyoangalia,
when you see the word of God, you remove the channel.
unapoona neno la Mungu, wewe unatoa hiyo channel.
But we are here until you know
Lakini tuko hapa mpaka ujue
that Jesus is the everlasting Father.
Yesu ndiye Baba wa milele.
He is the timeless Father.
Yeye ndiye Baba asiye na wakati.
He is God our Father.
Yeye ndiye Mungu Baba wetu.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Glory, glory, glory.
Glory.
The Bible says he's the Prince of Peace.
Biblia inasema yeye ndiye mfalme wa amani,
And his government shall be one of justice
na ufalme wake utakuwa wa haki na amani.
and peace. Praise the Lord.
Amen.
If somebody is fighting you,
Kama kuna mtu anakupika vita,
you don't have to fight those people.
hauhitaji kupikana na wao.
He will fight for you.
Mungu atakupigania.
He is your avenger.
Yeye ndiye atakupigania.
He can bewitch you at night,
Mtu anaweza kuroka usiku,
but you are enjoying your sleep.
lakini wewe unalala tu na starehe katika usingizi.
Sleeping like a baby.
Unalala kama mtoto,
Because during the day you worshipped him.
kwa sababu mchana ulimwabudu Mungu.
He will send the angels to guard you.
Atatuma malaika wakuzingire
He will send the star to lead you.
maisha yetu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Oh, hallelujah. The name that has power.
Haleluya. Jina lililo na nguvu.
When you speak that name,
Unaponena jina hilo, unahisi moto.
you feel the fire. That is the name of God,
Hilo ndilo jina la Mungu aliye yule yule jana, leo na milele,
who is the same yesterday, today, and forever. His peace shall have no end.
na amani yake haitakuwa na kikomo.
You may have people who are with you,
Utakuwa na watu wako karibu na wewe,
but when they are fed up with you,
lakini wakichoka na wewe watakuacha, lakini Yesu hatakuacha kamwe.
they shall leave. But Jesus will never leave you. Somebody say amen.
Amen.
Stop following other people
Wacha kufata watu wengine
because they left the church.
kwa sababu waliwacha kanisa.
Hallelujah.
Amina.
Jesus is still here.
Yesu bado yungali hapa.
Jesus is in this church.
Yesu ako katika hili kanisa.
People can leave.
Watu ambao huondoka,
Other things will go away.
hata vitu vingine vitaenda,
But Jesus will never leave.
lakini Yesu hataondoka.
He's sitting on the throne,
Anakaa kwa kiti cha enzi
watching the church
akitizama kanisa
that is living in faith and holiness
ambalo linaishi katika amani na utakatifu na katika ukweli.
and in truth. And he shall visit that church
Na Yesu atatembelea kanisa hilo usiku na mchana.
day and night. Let's celebrate Jesus Christ.
Wacheni tumshangilie Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say glory.
Glory.
Somebody say Jesus.
Jesus.
Amen. I have used that name
Nimetumia jina hilo
on people who are being tormented
watu ambao wanasumbuliwa na kuteseka na roho chafu, na tumetumia jina hilo,
with the evil spirits. And we've used that name. We have baptized them in the name of Jesus.
tumewabatiza katika jina la Yesu na wakawa huru.
And they are free. When he makes you free,
Litakufanya kuwa huru.
You are going to be free indeed.
Utakuwa huru kabisa.
When anything torments you,
Kama kuna kitu kinakusumbua, liite jina la Yesu.
call on the name of Jesus. If you are sick in your body,
Kama wewe ni mgonjwa mwilini mwako,
call on the name of Jesus.
ita jina la Yesu.
Somebody say amen.
Amina.
Somebody told me
Mtu fulani aliniambia
that we are going somewhere
kwamba tunaenda mahali na tunaenda kuomba, lakini watu kule
and we are going to pray. But the people there, they don't like the name of Jesus.
hawapendi jina la Yesu.
So when you go, reduce this name of Jesus you are speaking.
Ukienda kule, punguza kutajataja jina la Yesu.
But I told him I am helpless
Nikamwambia mimi sina uwezo bila jina la Yesu.
without the name of Jesus. So go yourself.
Wewe nenda mwenyewe.
Hallelujah.
Amina.
Because there you will not hold me.
Kwa sababu kule hautanishikilia.
Every time is Jesus.
Kila wakati ni Yesu.
In my mouth is Jesus.
Katika kinywa changu ni Yesu.
In my salvation is Jesus.
Katika wokovu wangu ni Yesu.
My healer is Jesus.
Mponyaji wangu ni Yesu.
My Redeemer is Jesus.
Mkombozi wangu ni Yesu.
For my family is Jesus.
Kwa jamii yangu ni Yesu.
When I go out, is Jesus.
Ninapoenda nje ni Yesu.
When I come back home, is Jesus.
Ninaporudi nyumbani ni Yesu.
So it is Jesus, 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 Jesus. Hallelujah.
Amina.
We can't do without Jesus.
Hatuwezi ishi bila Yesu.
He is our Savior and our Redeemer, everlasting Father.
Yeye ndiye mwokozi wetu, mkombozi wetu, Baba wa milele.
You need him today.
Unamhitaji leo, anaweza.
He is able. Hallelujah.
Haleluya.
I prayed for somebody who had ulcers, acute ulcers.
Niliombea mtu ambaye alikuwa anateseka na ulcers, akasema
And he said, I can't eat some other things
siwezi kula vyakula fulani kwa sababu nina vidonda tumboni
because I suffer ulcers. This is a very small demon.
na hii ni mapepo ndogo ndogo, lazima iende katika jina la Yesu.
It must go in Jesus' name. And when I lay hands, the power moved.
Ninapomwekea mkono, nguvu zikatembea.
Hallelujah.
Haleluya.
An ulcer disappeared.
Alsa ikaondoka.
The man eats everything.
Huyo mtu anakula kila kitu.
You must be able to hear
Lazima uwezeshwe kusikia na kupokea.
and receive. They heard that Jesus was born.
Walisikia kwamba Yesu amezaliwa,
They said, we must go and witness.
wakasema lazima tuende tushuhudie.
And when they went and found the baby
Walipoenda na kumpata yule mtoto
wrapped in the swaddling clothes,
amefungwa katika nguo za kitoto, walimwabudu kwa sababu alikuwa Mungu, alikuwa mfalme wa amani, alikuwa mshauri, Baba wa milele.
they worshipped him because he was God. He was the Prince of Peace. He was the counselor, the everlasting Father. Hallelujah.
Haleluya!
He is our weapon
Yeye ndio fimbo yetu
that we can use to defeat the enemy.
ambaye tunaweza tumia kwa kumshinda adui.
David said, the Lord is my shepherd.
Daudi alisema, Bwana ndiye mchungaji wangu,
I shall not want.
mimi sitapungukiwa, mimi sitakosa kabisa.
I shall not lack. He is my shepherd.
Yeye ndiye mchungaji wangu,
Day and night, he is my shepherd.
usiku na mchana, yeye ndiye mchungaji wangu.
He takes care of you.
Anakuchunga wewe.
Though I walk in the shadow of the valley of death,
Ingawaje naenda katika vivuli vya mauti, mimi sitaogopa maovu,
I shall fear no evil, for thy rod is with me.
kwa sababu fimbo yako iko pamoja nami.
Surely his goodness and mercy
Kwa kweli uzuri wake na huruma
shall follow me all the days of my life,
itanifuata siku zote za maisha yangu,
and I shall stay and I shall live in the house of the Lord forever.
nami nitadumu katika nyumba ya Mungu milele.
Nobody is taking me out of the house of the Lord.
Hakuna mtu ananitoa katika nyumba ya Mungu, kwa sababu nikija hapa ninampokea Yesu, niko na Yesu, naye hunikomboa, ananichunga usiku na mchana.
Because when I come here, I receive Jesus. I have Jesus. And he redeems me. He watches over me day and night. Goodness and mercy shall follow me wherever I go.
Wema wake na fadhili zake zitanifata kila mahali naendapo.
Goodness, mercy Goodness, mercy, following me all the time.
Wema wake Fadhili, wema, fadhili inakufata kila wakati.
You can never put me down.
Huwezi nifinyilie chini, kwa sababu wema na fadhili za Mungu ya Bwana wangu Yesu Kristo iko pamoja nami.
Because the goodness and mercy of my Lord Jesus Christ is with me. Let's pray for the people who are watching us.
Waja tuombee watu ambao wanatuangalia.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
you are from everlasting to everlasting.
wewe ni kutoka milele mpaka milele.
We thank you because you are our counselor.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mshauri wetu.
You have given us the right advice.
Umetupa shauri la ajabu.
You have humbled us, our lives,
Umetunyenyekesha maishani mwetu
because you are a savior and a mighty God.
kwa sababu wewe ni Mwokozi na Mungu Mwenyezi.
I pray for every soul that is watching right now.
Naombea kila nafsi inayotutazama leo,
Touch their lives, oh God.
kusa maisha yao,
Heal their bodies, oh Father.
ponya miili yao Baba.
You came so that they may have life and have it more abundantly.
Ulikuja wawe na uzima na wawe nao teletele.
Jesus, you are here today.
Yesu, tuko hapa leo
Now you release your power here.
kwamba utoe nguvu zako.
Receive your miracles now.
Pokea muujiza wako, pokea miujiza yenu katika jina la Yesu.
Receive the miracles in the name of Jesus Christ. Receive the touch of God
Pokea ukuzo wa Bwana katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. We thank you because God is restoring you.
Tunakushukuru kwa ajili Mungu anakurejesha,
He's making you stronger.
anakufanya kuwa na nguvu.
You are receiving His strength
Wewe unapokea nguvu zake
and abundant word of God
na neno lake kwa wingi juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
upon your life in Jesus' name. And somebody say amen.
Amen.